Ilinituma kabla sijafa niingie katika uzao wa Baba Kisoda. Kwa hiyo Kisoda ni chombo tu, mimi ndo nafanya kazi.
Mbona mnamuumiza mwanangu? Sisi hatujui chochote. Alafu kama ni visasi, ilikuwa huko zamani, sio sasa. Ona sasa mnapomfanya mwanangu. Naomba mtuache na maisha yetu, sio yatuhusu hayo.
Simuumizi, nampenda sana Kisoda, lakini nitawalinda wenye haki kupitia yeye hadi siku ya mwamuzi. Tumeelewana?
Lengo la huyu mtu anayemtumia Kisoda sio lengo baya. Lengo lake ni kuwalinda wenye haki kupitia yeye. Ndio maana anahitaji kumsaidia Baba Karobo kwa sababu kuna watu wanamuonea sana, wale waliomtia ukilema hadi hivi sasa anashindwa kutembea. Na sisi watazamaji hatuna baya kabisa na yeye, tunachohitaji tu atusaidie kuweza kumkomesha huyu Mama Karobo ambaye ana roho mbaya zaidi. Basi moja kwa moja niweze kualika hapa Bongo Movie Network, wakati tukijiandaa kutazama episode mpya, ni azime dakika chache niweze kukuletea uchambuzi na kukujuza yale yaliyojiri na atakaojiri katika movie yetu bora kabisa na pendwa zaidi. Kitu cha msingi ni kwamba kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni miongoni mwa njia ya kuonyesha upendo wako kwetu kwa kutunga mkono. Bonyeza neno subscribe. Basi na kama umeshabonyeza neno subscribe, nitoe shukrani zangu za dhati kwa kuweza kuonyesha upendo wako kutunga mkono, na moja kwa moja tuweze kuelekea kuweza kuitazama. Kwa sasa tumeweza kupata kuona kwamba kwa sasa mama yake na Kisoda ameweza kutambua ukweli wote, kwa sababu hapo awali mwanae au mtoto wake ambaye ni Kisoda aliweza kumweleza kwamba anayetoa msaada, anayewasaidia wanakijiji wa sehemu hiyo, watu wote wanaoishi hapo ambao wamekuwa wakipokea msaada, anayetoa msaada sio yeye. Mama yake alikataa na kuweza kusema kwamba ndaaminije. Baadaye akaweza kumwambia kwamba nimeweza kukutana na mtu ambaye alikuwa anafanana kama mimi, na mtu huyo nimemwona sehemu tu mtaani pale, naweza nikakupeleka. Waliweza kwenda na mwisho wa siku akamuonyesha, lakini japokuwa kumuona, lakini kiuhalisia na hali halisi mwenyewe aliweza kujitokeza na kuweza kumwambia kwamba ni mimi hapa na lengo langu na kuweza kuwasaidia watu ambao wana matatizo, ambao wanahitaji haki. Sasa akaweza kumwambia pia, akamwelezea kwa nini anamtumia Kisoda. Anamtumia Kisoda kwa sababu enzi hizo mababu zake walikuwa wanaua wale au wachawi wote ambao walikuwa wanawasaidia, kitu ambacho damu iliyobaki wakaona ni vyema iweze kubaki kwa huyu mtoto, au mizimu iweze kubaki kwa mtoto ili kusudi iweze kuwasaidia watu ambao wanateseka kwa hivi sasa. Basi hiyo ndiyo kifupi jinsi gani ambavyo unaweza kuelewa kwamba kwa nini wanamtumia huyu. Sasa tuje katika moja kwa moja kuweza kutazama kuhusiana na Baba Karobo. Wakati movie hii inaanza, tuliweza kuona Baba Karobo akiwa amekaa ametulia, lakini kitu ambacho cha kushangaza zaidi tuliweza kuona Mama Karobo ambaye aliweza kutokea. Baada ya kutokea aliweza kumwagia maji ya moto, kitu ambacho kiuhalisia kujaribu kutazama ni hatari zaidi. Asingetokea pale Kisoda kuweza kumsaidia na kuweza kumuokoa na kuweza kuyafanya yale maji yasiweze kuwa na nguvu zaidi, hasa ya kuweza kumchoma na kumuunguza. Ama hakika sijui tungeongea nini, kwa sababu yale maji ya moto amemwagia kwenye maji, maji ya moto yale amemwagia usoni, kitu ambacho kiuhalisia angeungua vibaya sana, akaungua sana. Lakini Kisoda ameweza kuja kumuokoa. La sasa swali, je, hadi hivi sasa, je, roho ya Mama Karobo, je, Baba Karobo bado hajaifahamu? Hajajua kama huyu mtu anaweza kaniua hata mimi? Na kwa nini anashinikiza waweze kumuua mama yake? Je, kesho hawezi akamuua Karobo? Kesho hawezi akamuua yeye mwenyewe? Muda wote anaweza akamuua. Na ndio maana wakati kujaribu kutazama kwa sisi watazamaji, baada tu ya Baba Karobo kuweza kumwambia kwamba awahi kurudi hiyo sehemu anapoelekea kwa sababu hali yake sio nzuri, amemwagiwa maji, hivyo basi akirudi kidogo anaweza akapona. Lakini baadaye Mama Karobo kimuumua aliweza kusema kwamba anatamani walau hata akirudi akute Baba Karobo amekufa, kitu cha kiuhalisia ambacho kikifikiria kwamba moja kwa moja huyu Mama Karobo anaweza kumuua. Je, kuna haja ya yeye kuweza kuendelea na yeye kuishi naye? Kwa nini anamng'ang'ania sana? Kitu cha kiuhalisia ni kwamba najua hata wewe unaumia sana vitendo anavyomfanyia, walau hata ungepata nafasi, au sisi watazamaji wote, watazamaji wa movie, tungepata nafasi ya kuweza kumfikia Mama Karobo pale alipo, nadhani tungeweza kumchapa vibao na kumchapa makofi, kwa sababu ni mtu ambaye ameonekana na roho mbaya zaidi. Kitu ambacho anakifanya kiuhalisia ni kitu kibaya sana kwa kuweza kumtaka Baba Karobo aweze kumchinja mama yake, kitu ambacho Baba Karobo kwa yeye hataki.
Kabisa hataki hicho kitu kiweze kutokea na hataki aweze kumchinja mama yake, hawezi akafanya hivyo. Lakini kwa jinsi vitu anavyofanyiwa kiuhalisia, inaweza ikafika hatua akaweza kujifikiria na akawaza sana. Sasa kitu kingine labda tuweze kuhama katika kuweza kutazama sehemu nyingine katika movie hii, kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo najua unatamani kuweza kuvifahamu, hasa tukianzia na upande ule wa kuweza kumuona yule mganga alielekea kuchukua dawa. Je, atakuwa ameipata au hajaipata? Japokuwa tuliweza kuambiwa kwamba huyo mganga anaweza kama amekufa au hajafa, vitu ambavyo bado tunajiuliza maswali na tunawaza, je, itakuwaje? Tukija katika upande mwingine tuweze kuelekea huku kwa moja kwa moja tuelekee kwa Kizibo. Kizibo kwa sasa ameweza kufahamishwa na ameweza kumchana ukweli Fasheni kuhusiana na kile ambacho aliweza kukiona, na sehemu ambapo alipindishwa pindishwa, basi ameweza kujuzwa na rasmi imeweza kuwekwa wazi kwamba Nasla ni mtu ambaye kwa sasa walikuwa wapo naye na imeweza kujulikana. Fasheni kazi anayo kwa sasa, kwa sababu ameweza kujitetea kiasi fulani kwamba yule ni mtu ambaye walisoma naye japokuwa bado haimuingia akilini, ndio maana ameweza kuzungumza na kusema kwamba lazima wivu awe nao kutokana na kile kitu ambacho aliweza kukiona. Hasa kwa sasa kuna wakati mkubwa sana ambao Fasheni anakwenda kuupitia. Ameweza kuambiwa hisia za Nasla kwamba anampenda, kitu ambacho kwa sasa anakifikiria atafanyeje, atamjibu au atafanyeje. Wakati huo huku, wakati mwingine huku bado mke wake anamsumbua sana, anamwambia ukweli vitu ambavyo kiuhalisia vinamuumiza sana. Lakini wakati huo on time bado kuna wakati mwingine ambao ni mgumu zaidi kutoka kule kwa Nasla, ambapo tayari Rufa ameweza kutupia nyavu na nyavu zimeweza kumkamata moja kwa moja, kuuteka moyo wake, hasa kwa kile kipaji. Kama unavyojua wasichana siku zote ni watu ambao wanapenda vitu vichache sana, vitu vidogo tu vinaweza vikamfanya aweze kukupenda zaidi, hasa kwa upande wa aidha kama una kipaji, una pesa, una kitu fulani cha kitofauti na wanaume wengine zaidi, basi kitu hicho kinaweza kukufanya aidha ukapendwa zaidi. Msichana amekuwa akipendwa. Kwa hivyo kwa sasa tunapata kuona kwamba Rufa ameweza kumvutia Nasla au kumfanya Nasla aweze kumpenda kwa sababu tu ana kipaji kile ambacho aliweza kukionyesha cha kuweza kuigiza lugha tofauti, kimemfanya aweze kumpenda. Kwa hivyo hii inampa nafasi yeye kuweza kumfikiria. Kwa hivyo hapa moja kwa moja lazima Fasheni atakuwa na wakati mgumu sana, hasa kuweza kuhakikisha anapambana kwa mke wake au asiweze kujulikana, lakini kule pia ameweza kupata pingamizi kwa sababu Fasheni na yeye kidogo moyo wake unaonekana kwamba unatamani hicho kitu kiweze kutokea. Sasa huo ni wakati mgumu ambao anakwenda kukutana nao. Je, ungepata nafasi kwa upande wako ungeweza kumshauri kitu gani? Lakini wakati huo turudi nyuma tuende mbele kwa upande wa Lemi. Lemi kwa sasa anashauriwa sana na Kizito kwamba aweze kuachana na Mr. Lahasa. Lahasa ni mtu ambaye kiuhalisia ukijaribu kufikiria kwamba yeye ni mtu ambaye hana mambo mengi, na imani kwamba anaweza akafanyiwa hata haya yote ambao wanapanga mipango, na mwisho wa siku yote haya yakaweza kutimia na yakapita, kwa sababu yeye ni mtu ambaye amekuwa hawazi kuhusiana na lolote lile. Kwa hivyo yote anaweza akapangwa na yakatokea, lakini mwisho wa siku ukijaribu kutazama ni kwamba mwisho wa siku yote ikawa all in all, vyote anavyovifanya vikawa havipo, havileti uhalisia. Kwa hivyo kwa upande wangu mimi naweza nikashauri kwamba ni bora walau hata Lemi aachane nayo, afocus. Kama anaamua aweze kuachana naye direct, aweze kuachana. Lakini aliweza kutujuza na kutuambia kwamba kuna mtu ambaye aliweza kumwambia, aliweza kumsababisha aweze kukutana na Lahasa. Kwa hivyo akifanya hivyo ataweza kuumia, na ndio maana kitu anachokihitaji ni kwamba Lahasa mwenyewe aweze kumwacha. Ndio kitu ambacho anakihitaji, hataki kumwacha yeye mwenyewe. Kwa hivyo anahitaji aweze kumfanyia visa vitakavyomfanya aweze kuachwa. Na imani kubwa natamani kuweza kujua vitu vingi sana zaidi, lakini hii ilikuwa ni uchambuzi moja kwa moja, na nikwambie tu kwamba kama ni mara yako kwanza au ulikuwa ukinisikiliza mwanzo hadi mwisho, basi hakikisha unaungana na mimi kwa kuweza kuonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976, allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video.